Weka weka weka, mambo ni mchongo singeli. Tukisema mchongo tunasema Mchongo Singeli.
Mchongo singeli. Singeli. Ndio mchongo.
Nakwambia mambo ni burudani hapa katika sakata zima la kumsaka mwenye kipaji cha singeli, kijiwe namba, Singeli Master. Tupe vitu.
Bana, huu mchongo umeshafunguka time hii hapa. Kwa hiyo waliokuwa mbali wanaotazama sasa hivi kwenye TV yao, si ndio? Wadondoke tu kwa sababu bado tuna raundi nyingi sana za kutafuta, tupate watu kadhaa ambao tutaondoka nao mpaka siku ya pili na kwenda kwenye siku ya fainali. Kwa sababu tuko hapa Rongoni, sisi tushati ya kambi kama unavyojua tukijaga hapa, si waga tulali wala tusinzie. Umeelewa? Tunaruka mpaka tunasema yes, imekuwa poa. Na mchongo ambao unatakiwa kufanyika sasa hivi ni artist tu kuanza kupita kwenye hizi ngazi hapa, kukutana na kina Mesen Selekta, Msaga Sumu pamoja na Card Leader, kuweza kusikilizana nao wanachokifanya kiko vipi, kiko poa, wana uwezo wa kuwafanya majaji wakawachagua kuwa washindi katika hao, kwa sababu unajua kwenye mashindano siku zote mtu akishafika kwenye mashindano tu unajua basi hiyo tayari ni mshindi, umeelewa? Kwa hiyo sasa kinachokwenda kuamuliwa kule ni uwezo sasa, ambapo majaji wao wanaangalia vitu ambavyo wanavihitaji ili iwezekane kwamba okay, kumbe huyu anaweza, huyu kidogo, bwana wewe kaongeze hiki, kaongeze hiki. Mimi naamini waliokuwa ndani hao majaji sijui kitakuwaje, watakuja kutuambia,
Tutajua, lakini tunaenda ndani alafu tutajua. Lakini leo ni siku ya kwanza tunaanza, mambo ni mchongo singeli, tunaenda zetu ndani kujua nini kinaendelea huku.
Tujue tu kabisa kwamba kuna Mesen Selekta ambaye ni producer wa muziki wa Singeli. Kuna Msaga Sumu ambaye ni mwanamuziki mkongwe wa Singeli ambaye yeye ndio ameunyanyua huu muziki. Lakini vile vile yuko Card Leader miongoni mwa wadada ambao waliweza kukaa kwenye game la muziki wa Singeli kwa muda mrefu kinoma. Alianza na wengi sana, akabaki peke yake. Sasa hivi amekuja tena wengine, kuna watu wengi sana. Yeah. Sasa time ambayo imekaribia sasa hivi au imeanza, mimi nikitazama mbele ya uso wangu, mbele ya macho yangu, naona kuna wamba ambao wako tayari kabisa kuweza kupiga piga zile ngoma ambazo kujua huyu nani, huyu vipi. Labda hebu
Bango linajieleza, bango linajieleza. Hapa ni kwa ajili ya mchongo singeli na ndo kwanza mambo yanataradadi, mambo ndo yanaanza. Wadhamini wetu wakiwa ni Millennial Wallet pamoja na My Legacy. Hii ni mchongo singeli na majaji wetu wako mbele yetu, tutakwenda kusema nao jambo moja mawili tujue ni nini yani tunatazamia kukipata kwa siku hii ya leo. Slizi Tando. Ndio, inabidi tuseme nao hapa kidogo.
Kipaza chao pale.
Kipaza chao anacho, lakini mimi nafikiri kwa heshima kabisa ukiwa kama ndo mwakilishi wa Singeli TBC2, fanya mambo.
Kwa nini nikikuachia wewe ukatisha? Kwa nini sikuachia wewe ukatisha? ENT.
Mimi nitatisha sasa baada ya ule mtanange ule, baada ya kuona kinachoendelea, mimi nitatisha.
Au vipi?
Sema nao hapo.
Sawa.
Tujue wamejiandaaje na mambo yanakaaje.
Sawa. Bana, kama unavyoona kwenye TV yako sasa hivi hapa tuko na Msaga Sumu. Inakuwaje mzee wangu? Kama kawa.
Kama kawa, niambie.
Bana, umekuwa miongoni mwa watu ambao wanapata heshima kubwa sana katika muziki wa Singeli, na leo uko katika watu ambao wanakwenda kufanya maamuzi ya vipaji vya muziki wa Singeli ambao huo muziki wewe uliweka katika mabega yako na mgongo wako ukaamua kuumia nao. Leo uko hapa, unategemea kuona vitu gani kwa wasanii?
Nategemea kuona vitu vizuri sana sababu napenda sana vipaji, najua Uswahilini viko vingi na naamini leo vitaonekana vipaji vingi sana kwa sababu ni unapozungumzia Singeli ni chimbuko la Uswahilini. Kwa hiyo nahisi kumbe imefika sehemu sahihi kabisa.
Sawa, ngoja tuguse na Card Leader kwa sababu muziki wa Singeli umetoka Uswahilini kabisa. Baada ya wewe tukaja kukutana na wasanii wa kike wengi wengi kidogo, walikuwa kina Dotizo, wakina nani huko wengi, lakini Card Leader akabakia hapo. Inakuwaje Leader?
Poa.
Sasa wewe leo umekuja kuwakilisha kama mwanamuziki, lakini kuwaangalia wanamuziki wenzio ambao wanakuja kukufuata wewe kwa sababu ulimfuata Msaga. Kitu gani ambacho wewe unakifanyaga sana ukiwa unaenda kwenye jukwaa, hususa ukiangalia kuna watu wengi sana, umeelewa, aidha wachache sana, alafu unasema kwamba mimi nikifanya hiki kitu naweza nikamwambia pia msanii mwenzangu aweze kufuata hivyo vitu walau kwa uchache ili aweze kutisha kwenye majukwaa mengine?
Mi kitu cha kwanza naweza nikatoka nyumbani na playlist yangu kabisa, nishapanga naenda kuanza na hiki, nafuatia hiki, nafuatia hiki. Lakini nikishafika jukwaani naangalia mashabiki wanataka kitu gani au nawaimbia mashabiki wa aina gani. Unaweza kukuta nawaimbia wazungu, wazungu muda wote wanapenda wako vibe. Kwa hiyo hata kama nimetoka naanza na nyimbo ya kupooza kidogo afu nafuata kuchangamka, inabidi nikifika pale nibadilishe. Kwa hiyo ninachowashauri inabidi uangalie na mazingira.
Kabla hujaenda kufanya show labda inabidi uangalie na mazingira.
Toa siri zote za majaji. Naona kama Mesen hapa anasema kama nimbonyeze Kadilida. Mzee wangu Shata, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu kidogo na ulisaidia tasnia ya muziki wa Singeli kusimama mpaka hapa ulipo. Tunajua ulishapita sehemu kadhaa nje umeenda. Tujue muziki wa Singeli South Africa umefika, unasikika vizuri kwa sababu sisi tusha mix na kwenye piano kwetu. Tuambie huko alafu tutakuja kujua wasanii watakuja mbele yako itakuwa vipi.
Ya muziki wa Singeli unasikilizwa na watu wengi kwa sababu South Africa wanapenda muziki ya kucheza. Kwa hiyo wanaufahamu baadhi ya watu wanaojua muziki wa Singeli. Kwa maana yake ni mapokeo mazuri na ukuaji mzuri wa muziki wa Singeli.
Tuliongea mara ya kwanza wakati uliopita. Kadilida amesema yeye huwa anaangalia wapi anaenda ili afanyeje, abadilike vipi. Msaga kazungumza. Wewe tunajua tunakuja kuangalia biti, si ndio? Na msanii anaimbaje. Wewe unategemea uone wasanii wa aina gani zaidi leo kutokea hapa?
Cha kwanza nategemea nipate wasanii ambao watakuwa wana sauti nzuri, sawa, melody kali, wao wanachana vizuri kama wanaimba bakora, mashairi yao, uandishi the way wanavyoandika, pia na stage performance the way watavyokuwa wana perform. Kwa hiyo nategemea kuona vitu tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wa Singeli.
Sawa. Mesen Selector anategemea kuona wasanii wa tofauti tofauti na vipaji vikali. ENT, siwezi kukuacha bwana, leo tuko pamoja. Luko leo Shona Alifa tuje zetu tumeweka pembeni. Leo ni mchongo Singeli. Bana, kama umewasikia majaji wamezungumza ambavyo wao wanatamani kuviona, si ndio bana? Na tayari tuko na washiriki wanatakiwa kuanza kupanda. Labda wewe unajua wewe ni kwenye stage ni ya kwako. Njoo tuongee kwa huko sasa. Stage unajua unajua kuzimiliki namna gani ambavyo wewe unafanya. Wewe binafsi labda unaweza ukatoa labda hata kodi kwa udogo tu. Msanii akifika kwenye stage anatakiwa afanye kitu gani kabla ama baada ya show ikiwa inaendelea?
Aha, sasa msanii anapofika kwenye stage, kwanza kabisa inabidi asome audience yake, asome mazingira yaliyopo kwamba hawa watu ninao kwenda kuperform mbele yao wanahitaji nini, ni watu wa aina gani. Ukishajua ni watu wa aina gani, utajua kabisa wanahitaji kitu gani, na ukishajua wanahitaji kitu gani, utajua lazima namna ya kudeliver. Na matumizi ya jukwaa katika vitu ambavyo vinakupa confidence msanii, vinafurahisha audience, ni matumizi ya jukwaa. Lakini kama umeona majaji wamesema pia, kama mtu alikuwa anatazama vizuri, mtu amesikiliza vizuri walichokisema, anaweza akapata kabisa picha ile, na hata kama kwenye kazi zake za sanaa au kwenye mienendo ya sanaa atapata kitu na ataongeza kitu.
Kwa upande wangu mimi kwenye muziki wa Singeli bana, kama ikishafikia hatua za kushindana, watu washindane. Waga sipendi kusikia nani nani hapo mtu anapaishwa. Mimi nataka tusikie melody kama alivyozungumza Shata. Umeona zile? Hajataka mambo mengi, kaja ufukweni huku kala short pants yake safi kabisa. Inakuwaje mzee?
Da, fresh bro.
Kama nani hapo?
Da, nakwenda kama Pizzo Disminder.
Pizzo Disminder. Wewe unakuja kupiga laza, unakuja kupiga bakola huko.
Da, mimi katika mziki wa Singeli ni mziki wangu, kwa chochote kinachokuwa mbele yangu, biti yote kwa mbele yangu mimi nitapita nayo kama nilivyotaka.
Wewe unabaluza tu.
Biti yote mimi nitafanya ninavyotaka.
Acha noma. ENT, sema nacho chochote kwanza.
Mimi napenda kufahamu kwanza, upo hapa toka muda gani?
Da, kiukweli mimi ndo mshiriki wa kwanza kufika hapa Ulongoni nilipotoka saa 12 asubuhi, watu wanafagia, mimi ndo wa kwanza kuingia sababu nimetoka mbali sana.
Hey.
ENT, kuna mtu amesema iko saa 4, huyu saa 12. Watu wanafagia.
Watu wanafagia, yeye yumo. Yaani ni kwamba hana masiara na hichi anachokifanya. Huu mchongo uliusikia wapi na lini?
Huwezi amini dada yangu, mchongo nimeupata jana saa 6 usiku. Kwa sababu nyumbani kwetu mimi nina studio. Kelele kelele zile za mtaani nasumbua watu majirani, sio? Kuna watu ambao walisikia taarifa. Nafika tu nyumbani naambia bwana Pizzo, wewe unapiga kelele lakini sijui kelele zako zinafanya nini. Kuna 1 2 3 4. Kama inawezekana kesho fanyaje? Uweze ukaingia. Kweli mimi sijakuwa sijawaza, nikawasha chuma yangu mapema tu saa 12. Kwa sababu niliambiwa saa 2 ndio saa wabongo la kwa kitu kimoja. Ukishaambiwa saa 2 au sio, mtu anaweza kaja saa 4 saa ngapi, ngoja hii saa 2. Kama watu wakosea wataka kufanya saa 2, mimi bwana niwahi kabla ya saa 2 kwa sababu kitu ninachokifanya mimi najua nafanya nini. Kwa hiyo by saa 12 nimetia timu.
Una uhakika kiasi gani kwamba hichi kitu ni cha kwako? Huu mchongo, hichi kitita unaondoka nacho?
Uhakika hapo siwezi nikasema uhakika kwa sababu gani ujue? Huu muziki tunafanya au sio? Wasanii tupo wengi, kila mtu ana mashabiki wake, si unajua? Kila mtu ana watu wake. Kila mtu alikuja hapa na kipaji chake, na kipaji atoa Mwenyezi Mungu. Cha kwangu mimi katoa Mungu, huyu aliyokuwa ametoka sasa hivi kampa Mwenyezi Mungu. Siwezi nikapima uwezo kwa sababu kuna majaji na kipaji kinaongea, muziki unaongea, majaji ndo atajua kati ya mimi na yule yule na yule nani mkali. Mimi naamini muziki wangu, mimi naamini kazi yangu.
Pizzo anakuambia yeye anaamini muziki wake na kazi yake. Slizi.
Labda mimi nimuulize tu, unaamini wewe unaweza ukawa bingwa kati ya washiriki wenzako?
Bro, toka nianze kufanya mziki mwaka 2013. Sawa, mpaka leo nishashindana mashindano kibao. Sijawahi kuwa namba 3. Sijawahi kuwa namba 1, sijawahi kuwa namba 3. Mimi namba yangu 2 tu siku zote.
Na ndio umechagua mbili hii hapa.
Na sijachagua, shangaa tu nimepewa, mimi nashangaa. Yaani mimi namba yangu 2 siku zote. Kwa hiyo kitachotokea hapa juu, mimi nataka ile namba 2 ile.
Unataka namba 2 tu.
Naivunje.
Ah, leo unataka utoe uteja ule.
Leo si Jumamosi. Leo Jumamosi. Mimi Jumatatu naachia albamu yangu. Kwa hiyo kitu nilichokifanya hapa leo ndio itanipa majibu ya albamu yangu lini? Jumatatu. Yaani leo nikiruzi naacha muziki.
Mwanetu Pizzo amekuja kubaluza hapa nakwambia, Jumatatu tu mwanzo wa wiki anaachia album, lakini anachokuja kukifanya huku leo ndio kitampa majibu ya Watanzania tutampokeaje, kwa sababu wale majaji pale ndio ambao wameubeba huu muziki ambao yeye sasa hivi anaufanya tangu mwaka 2013. Bana, miaka fulani hivi ujue.
Na amekwambia akilose anaacha muziki, na sisi hatutaki aache muziki. Au unataka kuacha muziki?
Dada, muziki umenipotezea muda, muziki umenipa matatizo. Yaani kwamba hii hapa ninayofanya hii hapa hii. Nipo na TBC leo. Hii ya mwisho. Yaani nikifeli hii.
Haya bwana, kila hatua dua. All the best mwanangu. Tukutane juu kwa kukutana na majaji. Tutakutana tena ukitoka, afu utatuambia je, hichi ulichokisema sasa hivi kinaendelea kuishi au inakuwa?
Muziki unaongea dada. Muziki bless.
Haya sawa, tupo pamoja.
Uko poa?
Kwa fresh kabisa.
Karibu mzee.
Asante.
Mambo, unaitwa nani?
Fresh. Pizzo Disminder.
Karibu.
Asante.
Aya, anza.
Nasema jamani nasema na Pizzo nasema kambebe mkaribu nami ucheze bolingo nangai JD ipige zeze wacha maneno aonge wana wivu wanaona gele anaifinya kwa ndani taratibu no kelele nasema kambebe mkaribu nami ucheze bolingo nangai JD ipige zeze wacha maneno aonge wana wivu wanaona gele anaifinya kwa ndani taratibu no kelele danka dogo dogo anapendeza kapo simpo kwenye mashavu mimi nampenda na madimples kumwambia nashindwa naimba nyimbo akisikia talijua langu lengo da yeni mzuri aswa mtoto bambata langi Dubai anapendeza mtoto mafuta don't lose my come in my heart kiniacha mdogo Pizzo kwako na kufata na kapenda katoto kalefu chembamba mtoto mzuri mashallah. Hey, ana mwendo malingo kwa nyuma jamani akapita na dua. Hey, ndo maana akipita Pizzo na data na utamu unakuja alafu nakata najaribu tongoza mina jing'ata mina mpa ruksa nipeli mbwata da bolingo na ngai mixa chakacha na utamu wa singeli kibao kata ana ukinipa yote Pizzo na nasema kambebe nataka unipende mimi ana unipende mimi na tendo nizalie nasema kambebe nataka unipende mimi ana unipende mimi na dodo wanizalie nasema kambebe karibu nami ucheze abolingo na ngai JD ipige zeze uwacha maneno aongee wana wivu wanaona gele anaifinyia kwa ndani taratibu no kelele tanga toka mbali kaja mpaka kwangu mie kwa nini unasema niache mama la na mtoto mzuri magi yake macho na ndo maana Pizzo nasema na kosa la da ndo maana kipiga simu anakata sometimes wanakuja alafu ananasa na Pizzo anapenda mchezo wa chakacha lakini yote mia daraja basi we o jamani kaupenda mzigo wa singeli muache acheze na mimi o jamani mechezwa sebuleni mchumbani anifunge uwe ndo maana kadanga mpata mzungu mweka mgongoni kadanga mpata mzungu eti dada kapanda pipa mara yupo womani shepu tulu shopping zote zote la ndani dada natamba sio yule tena zamani amejipata na danga la Marekani kwa la zake muwachaji nafasi wesinza mpaka Tabata yanagonga gase.
Mzee vipi?
Da fresh bro.
Uko poa?
Ko fresh kabisa.
Mimi kiupande wangu Umechangamka, umechangamka, kuchangamka kwa vizuri sana, lakini ulichonichanganya kwenye verse, nazungumza verse na chorus yani.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi muziki umebadilika eh?
Kabisa.
Unaimba kidogo vitu vingi watu hawakuvipokea.
Kabisa.
Ila wewe umefunguka sana, umefunguka sana kiasi kwamba mpaka mwenyewe umenivuruga.
Kweli kweli.
Sasa jaribu kidogo kuangalia verse inakwenda mistari mingapi, chorus inakwenda mistari mingapi, ili upate kitu watu wakishike. Sasa hivi muziki sio kama zamani.
Sawa sawa. Kweli basi.
Lakini kiukweli nimependa umechangamka.
Asante.
Mambo.
Fresh.
Mi cha kwanza kabisa nikupongeze.
Asante.
Sijajua kama hii ni mara yako ya kwanza au ni mara yako ya ngapi, lakini cha kwanza umechangamka.
Ndio.
Cha pili umeimba kitu kimoja ambacho kinaeleweka, kama hapo ulikuwa unamzungumzia mwanamke.
Ndio.
Cha tatu unajiamini, nimependa unajiamini, umeweza kucheza na jukwaa, umechangamka. Cha nne, sijaelewa, sijaona chorus katika uimbaji wako.
Ndio.
Yeah, lakini uko vizuri sana, mimi nimependa ulivyoimba.
Asante.
Shwari mzee.
Fresh bro.
Unaitwa?
Pizzo Disminder.
Yeah. Eh bwana, mimi cha kwanza nimependa performance yako.
Thank you.
Ehe, unacheza vizuri na stage. Pia una tone nzuri, imenivutia.
Asante.
Ehe, una confidence, maana yake unajiamini.
Kabisa.
Au sio eh?
Ndio bro.
Yeah, mimi ni hayo. Umetisha mzee wangu.
Asante bro.
Yeah.
Samahani, jina lako ulisema nani?
Pizzo Disminder.
Pizzo. Okay.
Yeah, Pizzo Disminder.
Kaa katikati hapa tukubande, njoo tukubande hapa mwanangu. Inakuwa vipi hapo?
Kama kawaida sana,
Sana. Unajua kuna solo ukikutana nazo tu unasema ah, basi ngoja tuone atawezaje. Lakini mimi ninavyojua huyu jamaa atakiwa tu akae studio apige muziki. Inakuwaje mwanangu?
kama kawaida kakangu.
Umeamua naye kuja kupambana.
Ya, hii ni sanaa, so sanaa inamhitaji kila mtu afanye. Kwa sisi tunafanya, tunahitaji kuona watu waone talenti zetu tulizokuwa nazo, tumefanya muziki, tunahitaji support. Kwa hiyo zikitokea nafasi kama hizi inatakiwa tuje kuonesha tulichokuwa nacho.
Sasa hivi Baba Salha anakuangalia, lakini licha tu kwa kuangalia, mimi nataka uniambie na pia umwambie na ENT pia kwamba kilichokushawishi kutoka home kuja hapa kuja kumenyana na ndugu zako hapa.
Bwana ndugu yangu, mimi naamini ni mkali. Na sanaa yangu kila mtu anaamini kwamba mimi ni mkali. Nimekuja kuonyesha nini nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naamini kwenye uwezo wangu na uwezo wangu ndio umenifanya nifike hapa. Kwa kila laheri, kila kitu ambacho namwachia Mwenyezi Mungu, mimi nifanye sanaa yangu muione. Utaamini mimi ni mkali au sio mkali? Utanifuata baadaye.
ENT, hebu una nini hapo?
Mimi niko hapa, lakini ujue tumesikia Baba Salha na nini, lakini binafsi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gebo almaarufu, ila kwa jina watu wananifahamu ni Producer Listen.
Producer Listen, mapema sana umefika Parongoni.
Ya mapema sana nimefika, nimejiandikisha mapema. Nawaambia waliokuwa majumbani waje tuone sanaa zao.
Kwa sababu unaona hata wakija hawezi kukuchukulia wewe ile nafasi yako ya kuwa wewe ndio wewe unavyojiamini.
Mimi ni mkali.
Eh?
Mimi ni bingwa.
Haya, twende juu tukajue, twende wewe nenda kwa majaji huko tutafahamu baadaye.
Uko poa?
Niko poa.
Singeli ladha.
Laza.
Ladha eh?
Yeah.
Ah, karibu.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Gebo MC.
Karibu sana.
Asante. Ni mwenzenu nimeachika, mapenzi naona no, nimeachosha lobalo na unaitwa komando. Oya kama mgambo kulutu nipitie ng'ambo, naenda mdogo mdogo ila mimi mkubwa wa mambo. Kwanza sio komedi kama jambo na viji mambo. Oya kulilia mapenzi, hayo ni mambo ya kitambo nimesahau. Mimi mwenzenu shapanda dau, wewe suri niona nyang'au. Na mimi jamani kulialia kwenye mapenzi staki. Wewe ulisema mimi nawe wapi na wapi, natokea Temeke wewe unaishi Masaki, mimi konda chikonda unitaki. O jamani kumbe kinyago cha mpapule, o jamani kumbe kinyago kitupe kule. Mimi Mwita mama sowe toto, sio mtoto, mashoga zake watoto wa mjini sio kitototo, ato ibokoko kanipa joto, ona kanipeleka mi kwa mpalange kwenye kokototo, sio kimokoko cha kitoto, oya magoli yake ndo kama mayele ato ibokoko. Mimi mwenzenu kanivuruga akili, kanichanganya akili, kanivuruga akili. Ah, jamani ndo yeye alonifanya nakonda, ndani ya moyo ndo kanipa kidonda, ndo yeye alofanya nampenda, ndo kaniacha mwenyewe, mwisho wa siku akaenda. Ah, haya mapenzi ni kitu gani? Unampenda bado una thamani, hujulikani kajamba nani, huduma zote unazompa chumbani, wewe ni nani? Kashapanda zamani, na ukipiga simu ndo basi haipatikani. Jamani, namba unaopiga jaribu baadaye, kachenji namba huyo mwenzako sibonge naye. We namba unaopiga jaribu baadaye, kachenji namba huyo mwenzako sibonge naye. Oya kachukulia poa barida, kumbe amekuona kawaida. Kachukulia poa barida, amekuona kawaida. Oh. Ninalewa mdogo mdogo, jamani sina mikogo, mimi nakunywa mbagala gebo na yumba mpaka Kigogo. Sikiliza bwana mdogo, na tena balansi shobo, yani natumia mwenyewe, vipi unaleta ngongongo wewe? Basi chunga utauponza, utauponza eh. Basi chunga utauponza.
Mzee, nakuaje?
Safi.
Mimi kama mimi kwa upande wangu ulikuja kwa kupooza, ulivyoanza mdundo kidogo ukaanza kuchangamka. Sauti unayo ndugu yangu wa kuimbia.
Asante.
Sema umeimba vitu vingi sana kiasi kwamba ni sijajua korasi iko ipi, lakini una sauti ya kuimba na uko vizuri.
Asante. Asante.
Sema tu mambo ni mengi, kwa hiyo nashindwa kujua kumbe korasi iko wapi, verse ziko wapi, maana una mambo ni mengi kweli kweli, lakini ukituliza mzuka unaweza.
Asante.
Kwa mimi nikupongeze kwanza.
Asante.
Nimeipenda sauti yako, sauti yako ina panchi sana. Cha pili, mistari yako ilikuwa inaeleweka, japo ilikuwa ni mchanganyiko wa maneno, lakini imeeleweka kitu gani ulichokuwa unakizungumzia. Pia nimependa muonekano wako. Yani niseme kwa mimi hapa umefanya vizuri.
Asante dada.
Mambo vipi?
Poa kaka.
Cha kwanza nimependa unavyoimba, sauti yako, ingawa kama alivyosema jaji namba 1 hapo, uingiaji wako kidogo ulikuwa umepoza, umeona, lakini mwishoni umejitahidi kuchangamka.
Asante kaka. Asante kaka.
Lakini pia sijapenda sana stage performance yako. Ehe, umekuwa ni mtu wa kusimama tu sehemu moja, utupe vibes. Sijui umenielewa eh? Ehe, ila unaimba vizuri.
Asante kaka.
Yeah.
Mwanetu naye anashuka, atuambie. Aidha mimi sema nimeongea nao sana bwana eti. Hebu sema naye.
Gebo Gebo.
Ya.
Vipi uko juu?
Kama kawaida.
Aha.
Unyama?
Moja ya 10 unaipa ngapi?
Ah, mimi naipa 10 ya 10.
10 ya 10.
Kabisa.
Kwa hiyo tutegemee kukutana hapa tena tarehe 16.
Kama kawaida.
Na tarehe 30?
Kama kawaida.
Kitita?
Unyama mwingi.
Uhakika?
Uhakika.
Oya.
Subiri kwanza. Mimi nataka niambie Gebo, ukishachukua kitita utafanya nini?
Unajua kila binadamu bwana ana ndoto, sawa eh? Mimi ndoto yangu kubwa nije kumiliki studio yangu ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo kitita nitachokipata nitaiongezea na akiba yangu na kuwa nayo nitafungua studio yangu. Nateseka studio za watu. Hiyo ndo ndoto yangu.
Sawa.
Majaji uko juu vipi?
Majaji wawili wamenipa ndio. Mmoja amesema stage performance kidogo niongeze, ila nina sauti nzuri, nina panchi na kipaji, kwa hiyo niongeze juhudi.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Siku moja nije studio kwako.
Sawa, karibu.
Asante.
Neno langu mimi kwa washiriki, kuna vitu unataka wavijue. Huu ni mziki, mziki ni kazi kama kazi zingine, mziki ni kipaji. Leo wamekuja hadharani hapa kuonyesha vipaji vyao. Cha msingi wawe serious, Watafute wale ambaye wasiofanya vizuri, watafute naweza kusema mashairi mazuri ili wanaowaimbia washabiki zao wapate kuwapokea kwa haraka. Mziki sasa hivi unavyojua, mziki sasa hivi umekuwa mziki ni pesa, mziki ni kipaji, watu wanaendesha familia zao kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo mmetoa fursa hii kuonyesha vipaji. Mimi kwa ushauri wangu basi hawa waliojitokeza hapa wazidi juhudi, wazidi jitihada ili washinde, wakafanye mambo mengine na ndoto zao zitimie.
Binti namba 4, karibu sana. Karibu mama. Karibu sana. Mambo?
Poa poa.
Unajisikiaje?
Najisikia happy, najisikia vizuri kwa kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Melkayo.
Nani?
Melkayo.
Melkayo. Umefika hapa Rongoni muda gani?
Nimefika muda tangu asubuhi nipo hapa.
Aha, na umejiandaa vipi na umejisikiaje yani kuwepo hapa katika mashindano haya?
Kujiandaa, nimejiandaa kwa sababu nakuja kwenye mashindano, lazima nijiandae vizuri kwa kutegemea ushindi.
Aha.
Na najisikia vizuri kufika kwenye eneo la tukio kama hili.
Na tangazo hili la mchongo Singeli wewe ulilisikia lini na wapi?
Mimi nilisikia niliambiwa na mtu aliyosikia ni msanii, naye akaniambia kama usanii bwana kuna mashindano sehemu fulani. Na mimi nikasema nikaoneshe kipaji changu japo nikikosa, lakini kipaji nacho kimeonekana kinajieleza.
Mbona japo nikikosa, kwa nini uwaze kukosa? Bado mapema ujue.
Ndio bado mapema, lakini tupo wengi wenye vipaji.
Lakini wewe kipaji chako inabidi wewe ukisimamia, ukiaminie wewe kama wewe wengine.
Sawa.
Silezi tandu kwa sababu wewe Singeli ndo uwanja wako. Una jambo gani kwa baby girl, kwa binti hapa?
Mbona umeanzia huko? Au kwa sababu unajua mimi niko single? Mbona umeanzia huko? Melkai wasi wasikutishe bana. Mimi nipo single na bado sijaanza kutafuta. Labda taarifa umezisikia kwa msanii mwenzio. Wewe tuambie msanii, wewe unawakilisha wapi? Sababu kapita mtu anatuambia anawakilisha Saranga Matembo. Kimara huko ndani ndani. Wewe unawakilisha wapi?
Mimi nawakilisha sehemu moja inaitwa Chamazi.
Chamazi au vipi? Chamazi NT, ukikutana na wasanii wa Singeli kwambia kutoka Chamazi wapo kama upupu huko. Kuna Elisha, kuna Msomali, sijui kuna Kapaso, kuna Muntari, wapo huko hatari huko, kuna mtu anaitwa Stizo. Bana sasa wape tu salamu Chamazi, umeona bana, waambie bwana mwanenu nimekuja hapa kuja kutisha ndani ya TBC2 hapa. Waambie huko.
Chamazi nawapa ai, nawapa salamu, nimekuja kukinukisha.
Wala hata tungesikia voko kidogo yeye. Tunajua mtoto wa kike afu yuko peke yake na ndani kuna jaji wa kike anaitwa Kadilida. Wala hata tuambie kidogo, hata tuimbie hata baa mbili tu.
Kama kupenda malazimi niko hoi tabani, my sweetie, na nakupenda kipenzi, mimi sijakutamani wewe tu. Kipenzi nipe, nipe nipagawe, mi kwako nishadata, taka niwe nawe, taka wakisema sikuachi mwenyewe.
Usimalize uondo, usimalize uondo jamani, tukutane juu huko. Kila la heri mwanangu.
Shukran, shukran.
Haya, sawa sawa.
Mambo, uko poa?
Poa poa poa. Poa kabisa.
Naimba Laza au Bakora?
Ladha.
Laza, eh? Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa poa poa.
Nimependa muonekano wako.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Melkayo.
Okay, unaimba Laza Bakora?
Ladha.
Okay. Anza tena.
Yeah. Kama kupenda na kupenda wewe, kipenzi sema nini kwangu usipewe. Mimi nakupenda nimekuhitaji mwenyewe, usijeenda ukawafata wenginewe. Kipenzi changu wendo wangu switi, nishakupenda sema nini kipi, nitakupa vyote unachotaka sema, kwako nishafika wendo wangu chana chema. My baby nipe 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 nipagawe, kwako nishadata basi fanya mpaka nichachawe. Sina la kusema, mimi nataka niwe nawe, wendo wangu mwema, kuna tena kama we. Nite mama mimi nitakuita baba, haya mahaba we umenifungaga, unachotaka sema nitakupaga, kwako ni sharata, pendo kivunja cha mapenzi unayonipa sina la kusema kwako, kwako ni sharata, nitakufuata uendapo, sema unachotaka nitakupa mwili wako, kwako ni sharata, nitakupa my sweetie. Asema kipi ukinishika ndo napata furaha, Kwako nshadata na kupenda baba, na unachotaka nitafanya mpaka raha. Napenda ukinishika ndo napata furaha. Oh my my sweet love, kwako ni shadata mimi wendo wangu maido, usije ukaniacha yani ni huwafate wale oh, kwani wamepata nini ambacho mimi sina oh, kwako ni shadata mi kinipa nakupa nakupa mifupa, usije ukanitupa kipenzi utajuta, mi kwako shadata, sema unachotaka takupa vyote vyote vyote, usije ukaniacha wewe wewe, nimekupenda mwenyewe wewe, hakuna tena kama wewe wewe. Oh baby, oh wewe wewe, nimekupendaga mwenyewe wewe, hakuna tena kama wewe, nimekutake baby. Hey. Kwa mapenzi yako nini niseme, kwako ni shadata na kupenda wewe, na unachotaka cha wambea wanene, kwako nishafika kuna tena kama we. Kwa vitamu vitamu unavyonipa sawa, mi kwako oi tena napagawa, na unachotaka baby sema kuna baya, yeah. Nitakupa nshapaga kwa raha zako nazonipa ndo utamu, nimekupenda peke yako ufahamu, mi kwako hoi sina la kusema, unavyonipa mi ndo napata furaha.
Msaga, naomba nianze. Yaani kiukweli sijawahi kusikia katika huu muziki wa Singeli kuna mdada anaimba sauti kama yako. Jipongeze.
Asante.
Yaani kiukweli sijawahi kusikia. Mimi nikikunyima nitakuwa nimekukosea sana.
Shukrani.
Kiukweli. Yaani umeimba mpaka nimesisimka. Yaani ulivyoanza tu kuimba, mimi mwili wote umesisimka. Umefanya kitu kizuri sana, umefanya kitu kikubwa sana, hongera sana. Nimependa sauti yako, nimependa muonekano wako na sauti yako pia mtu hawezi kuchoka kuisikiliza. Nadhani hata DJ kaongeza minute kidogo.
Asante sana.
Mimi mwenyewe sina swali, nakupa 100. Uko vizuri.
Asante sana, asante.
Mwenyewe nakupa 100.
Asante sana.
Umetisha.
Asante sana.
Mimi ninachoamini wanawake wanaweza. Alipokuwepo mwanamke hakuna mwanaume ambaye nyuma hakuna mwanamke. Ninachoamini wanawake wanaweza, wasiogope, wajitokeze kwa wingi. Ninachoamini wanawake wanafanya vitu vizuri sana, wanawake wanaimba vizuri, lakini wanawake wana asili ya uoga, wana asili ya kujiogopa. Hata chini pale niliona kuna baadhi ya wanawake wanahitaji lakini wanaogopa, wanawaza nikifika pale mimi nitafanyaje? Nikifika pale mimi nitaimbaje? Lakini ikitokea fursa kama hivi, una kipaji chako, hii ni sehemu ya kukionyesha. Huwezi kujua, tukiachana na hiyo pesa ambayo utakayolipa, huwezi kujua kuna watu wakubwa. Kwa mfano kuna Mesen Selekta akakuona, akakupenda, akakusaidia ukafika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wanawake, wajitokeze tu kwa wingi, onyesha kipaji chako sehemu ambayo unajua kuna faida. Kwa sababu hata ukijificha ficha utamfichia nani? Onyesha kitu ambacho ulichokuwa nacho.
Watu ambavyo wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda, watu wanajinasibu hapa, watu wanatamba, watu wanavimba, unajua zile. Sasa huyu mwingine ameshuka hapa, eh? Melikayo, inakuwaje?
Safi kabisa.
Ndani vipi huko?
Mambo yamenyoka.
Mambo
Mambo yamenyoka.
Wamekubali.
wamekubali wenyewe. Sasa kama wamekubali NT, wewe utapinga una nini? Mimi nipinge na nini? Eh?
Mimi sijui kwa kweli. Tuambie kwanza majaji, kuanzia pale kwa Msaga Sumu mpaka kwa Kadilida mpaka kwa Mason, vipi?
Kwa Msaga Sumu kakubali. Kapiga 100 ya 100. Selector kapiga 100 ya 100. Kadilida ameficha. Hajataka kutaja.
Kadilida ameficha. Lakini wewe unavyoona hapa tarehe 16 tunakutana tena.
Ndio naona kabisa.
Tarehe 30 je?
Tarehe 30 tunafika.
Kitita?
Kinakamatika.
Oh. Yaani watu wameamua kuficha wali, lakini yeye anaamini kwamba kitita anakichukua. Kitita ukishakichukua, ile Chamazi utaifanyia vipi ile?
Sasa hiyo tena hiyo Chamazi kuifanyia vipi sasa hiyo? Itakuwa kidogo.
Hiyo inakuwa kidogo namna gani? Basi sawa, sio mchongo basi. Wewe unaweza kaenda kupumzika. Sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi nimeona ni jambo zuri, pia ni jambo kubwa. Na cha kueleza tu, cha kuambia Watanzania, binafsi Nimejifunza vitu na mimi ingawa nimewafundisha na kuelekeza vitu vingine, kwa sababu kuna vitu vimenistajabisha. Kama kuna baadhi ya wasanii ambao wengine walikuwa wanaingia wakiwa wako low key, lakini end of the day wanachokuja kukifanya kinakuwa ni kitu cha tofauti. Kama kuna dada mmoja namba 4 amefanya wonders sana, nadhani kila mtu hakutegemea kitu alichokifanya. Kuna makaka wawili watatu nao wamechapa vibaya sana, ingawa walikuwa na mapungufu madogo.
Vipi hapo mambo?
Poa.
Uko poa tu? Uko poa?
Niko poa, niko safi kabisa.
Mzuka kabisa. Hapo umefika saa ngapi?
Hapa nafika mapema tu.
Na tangazo la kuja hapa Mchongo Singeli ulipatia wapi?
Sinajua tena wasanii lazima tutafuatilia vipindi, sinajua. Nimesikia kwenye redio na nimefika. Kwa hiyo nakuja kukiwasha, nakuja kumaliza yani ile hiyo milioni 1 yangu.
Milioni 1 yako hujaanza hata, yani hujaanza hata hujapata hata ndani.
Najiamini, najiamini mwenyewe. Hamna kinachoshindikana.
Lizi, vipi hapo?
Mara ngapi unashiriki na utuambie wakati unashiriki ulikuwa unapata vipi?
Mimi ndio hapa mara yangu ya kwanza kushiriki yani shughuli kama hizi. Lakini mimi hapa najiamini, ndio maana nimekuja sehemu kama hii na naamini hiki kitu naweza.
Sasa sikiza, Watanzania wanakutazama pale, si ndio? Na ndugu zako wanakutazama. Umeelewa zile? Kwanza Watanzania wanakutazama hawakujui, ila ndugu zako wanakujua. Waambie unaitwa nani na unategemea yapi kuyafanya ukishaenda huko kwa majaji kukutana nao.
Naitwa Ebi, ABMC, mkazi wa Pugu, Pugu Kona kule. Mimi na yani mimi kama mimi mziki kama mimi mziki mimi maisha yangu, ndio maana nimekuja hapa. Sijaja kujaribu mziki maisha yangu, na mimi na ndoto zangu za kuwa msanii.
Basi sawa mwanangu. Yeye ndio la kuongeza hapo.
Mimi tuachie tu majaji.
Basi apandishe juu kwenda kuumana huko mwanetu. Anaitwa Ebi huyo, ametoka zake Pugu. Huko Pugu sasa anapatikana mshindi wa tuzo ya TV Media Personality of the Year, anaitwa Poa Mara, mzee wa Jaba. Mwanae huyo amekuja kumwakilisha kutoka Pugu Kona huko. Eh bana.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Singeli Laza michano.
Singeli Laza.
Laza eh? Karibu.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
ABMC.
Nani?
Ebi.
Gebi.
Ebi, Ebi.
Yebi. Yebi, Ebi.
ABMC.
Ebi.
Yeah.
Okay, karibu.
Asante. Okay. Oh, na da da. Oh, we bora ukose kujenga utabomoa, kuliko kose kuoa utajutia. We bora ukose kujenga utabomoa, kuliko kose kuoa utajutia. Hona kupenda basi sitaki, akiwa mbali niwe na wasiwasi. Ucheshi mapenzi ya dhati, vituko vyangu najua utavimisi. Sitaki unigasi, nipo singo mwenyewe najinafasi. Eti nirewerewe kisa stresi, nijikondeshe mwenzangu tu ana relax. Kupenda basi nimeshachoka, mazoea najua yatanitesa, na nikirarara na wewe seka, sababu yako nyumbani umeondoka. Kupenda basi sitaki, akiwa mbali niwe na wasiwasi. Ucheshi mapenzi ya dhati, vituko vyangu najua utavimisi. Mazoea we ananipa tabu, we ananipa tabu, mazoea we ananipa tabu, we ananipa tabu, mazoea we ananipa tabu, we ananipa tabu. We bora ukose kujenga utabomoa, kuliko ukose kuoa utajutia. We bora ukose kujenga utabomoa, kuliko ukose kuoa utajutia. Hona kupenda basi sitaki, akiwa mbali niwe na wasiwasi. Ucheshi mapenzi ya dhati, vituko vyangu najua utavimisi. Sitaki unigasi, nipo singo mwenyewe najinafasi. Eti nirewerewe kisa stresi, nijikondeshe mwenzangu tu ana relax. Mazoea we ananipa tabu, we ananipa tabu, mazoea we
Bwana basi inatosha mzee wangu, inatosha, inatosha.
Naomba nianze mimi. Cha kwanza kabisa hiyo Ulivyoimba hapo, hebu imba kwanza hiyo mazoea ulivyoimba. Kidogo.
Mazoea we ananipa tabu, we ananipa tabu.
Basi inatosha. Yaani umeimba kama unauoga, kama unaogopa. Kwa mfano, mazoea we ananipa taabu. Yaani umeimba wewe kama bado unaogopa kwa sababu biti bado inasikika iko juu zaidi kuliko hata wewe. Umeingia kwa upole, umesimama sehemu moja, hujaitawala stage. Mimi nimependa hiyo idea ulivyosema mazoea, nimependa, lakini hujaitendea haki.
ABMC kwa kifupi, yani kumbe hujiamini, sauti unayo lakini umeganda tu, yani kuto kujiamini. Nilijua kumbe utachangamka, idea kali nini, ndio maana unaona mpaka watu wameukatisha. Unajua mpaka watu wanaukatisha, najua kabisa kumbe hujafunguka, yani hujiamini mzee. Jiandaa turudi tena, hujiamini.
Bwana, mimi hapa cha kwanza kabisa unaimba kama unaongea. Yaani hauimbi, yani hapo unachokifanya ni unaongea. Sijui umenielewa eh? Nadhani jaji hapa Kadilida kakuonyesha mfano eh? Kwa hiyo unachokifanya wewe umekuja kuongea bali hujaja kuimba. Ndio maana mimi nikakukatisha. Sawa eh? Kwa hiyo cha msingi unaandika vizuri, idea ya nyimbo yako ni nzuri.
Yeah.
Lakini haujaimba. Sawa eh? Kwa hiyo nenda kajipange vizuri brother.
Poa.
Asante sana.
Mpaka kieleweke, majaji huko ndani wana kazi ni nzito, kazi sio rahisi kabisa. Mwanetu karudi, he? Mambo?
Safi.
Edi, poa poa.
Niko poa.
Mbona kama
Kama amenyong'onyea hivi.
Hamna, sijanyong'onyea. Sema sinajua. Mwenyewe najua kilichotokea na nimeamini. Yaani nilichosema ni kimekuwa.
Ehe, kwa hiyo pale Msaga Sumu vipi pale?
Msaga Sumu mimi kuna vitu unajua usanii lazima atakuelekeza hapa fanya kitu fulani kitu fulani na kweli. Na mimi nilivyoenda mimi na nilichokifanya, mimi nimeamini nimekifanya na wao wameamini, sema kuna kasoro ndogo ndogo tunajua hapa fanya hiki, fanya hiki na kweli.
Kadilida?
Na wote hao wote wamesema hivyo hivyo.
Hamna ambaye alikuwa mtata kidogo.
Hamna, amesema dogo unajua, sema unakuwa kuna vitu ambavyo utakuwa uwe na vitu fulani kama msanii. Unatakiwa uwe unajiamini, uaminifu. Ukienda pale, jiamini kwenye stage, ulichokufanya, unavyokiona kinakufaa na unafanya, mambo yanaenda.
Lakini kwa unavyoona kama kawaida tulivyoongea mwanzo 16 tunakutana. Basi dua.
Asana.
Lizi vipi hapo?
Mimi sina la kuongeza. Umeelewa bwana? Mwanetu akapumzike kidogo, ashushe pumzi, ashushe pressure, arelax tuone kama atakuwa atapewa raundi inayofuata, aje tena abaruze na nini, atajua yeye na maisha yake, nchi gani anatoka atatuambia baadaye tena.
Haya bwana, nashukuru bwana Mwana Edi.
Ikiwa channel kama hii kubwa ambayo inafahamika ikaiamini Singeli, ikaona Singeli ni kitu gani, kila mtu aliyokuwa nje atatuamini, kwa sababu mziki wetu wa Singeli japo umepitishwa rasmi, unajulikana kama huu ni mziki kama miziki mingine, lakini bado kuna baadhi ya watu wanaupinga, wanauona mziki wa kiuni. Lakini kama hivyo hadi TBC 2 ni channel ya serikali kabisa, ikauamini huu mziki wetu, ikaona kwa nini isichague Bongo Flava? Kwa nini isichague mziki mwingine wowote? Kwa nini isichague taarabu? Kwa nini wakaichagua Singeli? Kwa mimi ninachoamini wataleta mabadiliko makubwa sana. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kusema mimi nitoke hapa niende nikarekodi, ila anatamani kipaji chake akifikishe sehemu, ana sehemu ya kufikisha kipaji chake. Kwa hiyo akifika sehemu kama hii, akikiwasilisha kipaji chake, hata kama asiposhinda anaonekana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa hiki kitu walichokiandaa, na pia wametuheshimisha sana wasanii wa Singeli.
ENT, watu wanamenyana. Watu wakija hapa wanatoa furaha zao, wanaeleza vile ambavyo wanavipata kutoka kwa majaji. Tunataka kumsogeza mshiriki mwingine atuambie nini atakwenda kuweza kukifanya huko kwa majaji na Watanzania kuweza kumtazama alichonacho. Labda tu aje hapa atuambie kitu ambacho anaweza kwenda kufanya huko ndani. Mwanetu amekuja hapa amekula ile, unajua zile.
Kikontawa zaidi.
Oa vipi hapo? Tulia kwa hapa mwanangu sasa tuangalie Tanzania na tuangalia huku. Vipi hapo?
Ah, fresh brother.
Hapo unaondoka vipi hapo?
Ah, anaondoka kama Dogo Kontawa.
Dogo Kontawa.
Hivi ulisikia nimesema kabisa yani anakuja kama Kontawa, kumbe Kontawa yenyewe jina lake. Noma.
Kwa nini Kontawa kwanza mzee?
Yaani ni mdogo mwenye makuu, mwenye uwezo.
Au sio? Unajua ENT mtu akiitwa Kontawa, yani yule mtu ambaye ni sawa ukisema kwamba anajua kona zote kama fagio la zamani.
Yani ndio unaweza kuweka kwa urahisi yani ili uelewe kwenye Kiswahili cha kamusi. Yani anajua kona zote kama fagio wa zamani. Hiyo Kontawa umesema kwamba kwa sababu wewe unajua vitu vya namna gani. Huko sasa kuna majaji, umeelewa, ambao wao wameshaulani huo muziki wa Singeli kwa muda mrefu sana. Wewe umeuchukua. Umeuchukua ukiwa na muda gani mpaka sasa hivi?
Mziki wa Singeli nina mwaka mmoja tangia nimeanza.
Tangu umeanza na mwaka mmoja.
Mmoja tu.
Shule umemaliza lakini?
Ya, shule nimemaliza mwaka juzi.
Shule mwaka juzi.
Ya.
Namna gani kawa sio poa kwa mwana uingie kwenye mziki? Mziki mchongo ndo Singeli, Singeli ndo mchongo, Singeli ajira. Nene, mwana amejiajiri, anataka kujiajiri, aendelee kuona nini? Hebu sema naye kidogo kwanza.
Aha. Mwaka mmoja huu unatosha kabisa kusema kwamba mimi ni Kontawa.
Ya, unatosha.
Kabisa kabisa.
Nilitosha toka miezi miwili.
Haya, wewe umejiandaa vipi kwa majaji kule ndani na mazoezi umefanya?
Mazoezi kama mazoezi, niseme ukweli, mi huwa sina kawaida kufanya mazoezi. Yaani kwamba naamini ninapokutana tukio ni hapo hapo. Mimi mwenyewe tu nipo hivyo, ni basi. Yaani muda wote nipo kwa ajili ya vita, ni mwanajeshi muda kamili, yaani muda wote nipo tayari.
Ukiamsha usingizini saa 9 fresh.
Nipo sawa, okay.
Aha, lakini mchongo Singeli ulisikia wapi?
Kuna bla zangu mmoja hivi nilikuwa nafanya naye issue za interview, ndo alinitumia hiyo tangazo WhatsApp, nikalipitia nikaona sio mbaya na mimi nije kufanya nionyeshe nilicho nacho.
Unafikiri mpaka hapa ulipokuja, yani umejiamini mpaka umefika hapa tarehe 16 tunakutana?
Ya, nakutana ni muhimu.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa brother.
Hebu kaa vizuri kwenye box hapo nyuma, sogea sogea hapo, tulia hapo. Hapo ndio hujaachia hapo. Tunakwenda Singeli Laza, tunakwenda Bakora.
Singeli Ladha.
Laza eh? Ah, karibu.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu nilopewa na wazazi wawili, naitwa Omari. Kwa jina la sanaa naitwa Dogo Kontawa.
Dogo Kontawa.
Yeah.
Unaweza ukarudi nyuma kidogo. Kidogo tu. Okay, anza.
Si rahisi kumtambua anayekupenda, maana chozi la samaki analolijua pekee Muumba. Usijipe mastresi moyo kusumbua, ulipopenda umetendwa. Cha kufanya relax, acha kulialia, mapenzi hayana ajenda. We kumbuka umezaliwa peke yako katika utumbo wa mama yako, blaza unakunywa sumu kisaka kwa chade mwako, kaburini utazikwa na sanda yako. Yarabuka maisha mbona yapo very easy, more than simple, eti unajinyonga kisaka kwa chade mwako. We kaburini utazikwa na sanda, we dunia umechoka, jipende mwenyewe mbona mzuka. Familia itojuta, enjoy maisha uendelee kula basi. Ona nilompata sasa hivi simwachi, simwachi, nishamweka status. Ona nilompata sasa hivi simwachi, simwachi, nampenda mpaka basi. Mama nilompata sasa hivi simwachi, simwachi, nishamweka status. Ona nilompata sasa hivi simwachi, simwachi, nishamweka status. We kurudiana next wangu koni wawe na usuni. We kurudiana next wangu koni wawe na washoma. Kwa raha tunapeana, hatuna time usiku iwe mchana. Kitambo tumemisiana kama watoto si tukikutana, mala nitekenye mala nishike kunako, mala nishike huko, mala shike huko huko. Ex fundi ya kiulamba mwiko, chakula twalishana na umasioki, kwani wawe na usuni eti kwani wawe na wachoma mama, kwani wawe na uma kurudia, kwani wawe na wachoma.
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Mzee umekuja kinyonge, nikasema da, unakuja kinyonge, sauti itakuwepo kweli. Vizuri mwanangu, sauti unayo, mada nimeielewa. Mimi binafsi yangu nakupa 50, uko vizuri.
Asante.
Mambo.
Poa.
Cha kwanza kabisa sauti yako nzuri. Cha pili nimeipenda idea. Japo sijapenda jinsi ya uingiaji unavyobadilika. Unavotoka kwenye verse labda unakuja kwenye chorus, sijapenda na sijaelewa hapo. Cha tatu, hujalitawala jukwaa, umekuwa umesimama tu sehemu moja. Cha nne, napenda kukushauri ukiwa unaanza bado kujitafuta, usipende kuiga wasanii. Kwamba mimi naona kama uimbaji unaoimba hapo, kama nikikusikiliza kama mtu labda tuseme yuko nje anaweza akasema huyu ni Meja. Iko tu ninachotaka kushauri mimi. Lakini sauti yako iko vizuri.
Asante.
Kwa mimi hapa nakupongeza, umeimba vizuri. Nimependa sauti yako the way unavyoimba. Kweli ulikuja kinyonge, ulikuwa umepoza, lakini uimbaji wako umetutia moyo, umetufariji. Kwa hiyo fresh, ongeza juhudi zaidi brother.
Tuone huko ndani ilikuwaje, pengine nani alikuwa jaji upi alikuwa na mchallenge kidogo. Si unajua lazima kati ya watatu wote lazima patikane mmoja ambaye anaonekana huyu mbona kama mkaksi hivi, huyu mbona kama mnoko hivi.
Mimi nafurahi kuona wale ambao wakija hapa wanasema kabisa kwamba mimi nachukua. Hakuna anayekuja mnyonge, lakini unajua kabisa kawaida ya mashindano, kila mmoja anasema kwamba yeye anachukua, kila anachukua, mwisho wa siku atakuja kuchukua ni yule anasema ah, nitasubiri tu maamuzi ya majaji. Umeona bwana? Haya sasa Kontawa, vipi huko kati mwanangu kwanza?
Fresh. Fresh.
Fresh kuna maana vipi? Yani fresh fresh au fresh mtindi? Hatujagandisha.
Fresh yani ni poa safi kabisa.
Sawa, mimi nataka uniambie producer yule ambaye ni ndio chief judge, Mesen Selector amekwambia kipi?
Mesen Selector kanambia nipo vizuri, nipo safi, nipo good, kwamba nijipange na niongeze juhudi zaidi. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Basi sawa, mimi sina la zaidi. Labda ENT hapa.
Mimi nataka kujua kati ya wale majaji watatu wale, kulikuwa kuna ambaye kidogo amekupa shida au wote fresh tu?
Wote wapo fresh ila jaji wa katikati yule mwanamke jina kidogo limenitoka.
Kadilida.
Yeah, Kadilida. Yeye ndo pekee kanipa maoni. Yaani kwamba wengine walinipitisha tu. Yeah, lakini kuna maoni amenipa na kweli vitu alivyoongea ni vipo sawa. Yeah.
Yeye amekuwepo kwenye mziki huo anaofanya ni muda sasa. Na umempeleka nje ya nchi. Unaona na wewe huu mziki ukishinda hichi kitita na ukaenda nje ya nchi kwa ajili ya singeli.
Yeah.
Kontawa kweli.
Yeah.
Yeah, Chief Judge hapa. Siku hii ya Mchongo Singeli kuna vitu kadhaa ambavyo vimenikata. Unakuta msanii anakuja kwenye kuperform hapa kuonyesha, lakini hajajipanga. Wengi wanakuwa, nadhani wengi wao wanakuwa kama kufanya utani au kuleta masihara. Umeona? Sasa hicho kitu sio, kwa sababu hata jaji wangu namba 1 Msagasumu, kuna msanii alimueleza hapa, mziki ni kazi, watu wanasafiri, watu wanafanya vitu vingi kupitia mziki. Kwa hiyo sipendi mtu ambaye anakuja kuleta masihara, lakini kuna vitu vingine vilinifurahisha kama wanadada. Kuna mwanadada aliimba vizuri sana na kuna watu wengine wamekuja hapa na sauti nzuri sana ambazo mtu hajategemea hivyo. Kwa hiyo nategemea kuona vitu vizuri vizuri zaidi kuliko vitu ambavyo vitanikata. Umeona? Na pia kitu kingine, wasanii kidogo wajaribu kujibrand kidogo, kwa sababu unajua unaweza kwa uwezo wako kuimba sio mkali sana, lakini ukawa unaandika vizuri, lakini pia muonekano ukakusaidia, ukadress vizuri, muonekano ukawa umekubeba katika marks za majaji, nikiwa kama chief judge, kwa sababu kula yangu ina nguvu.
Umeona viatu vyao mwanae, viatu vya mwanao umeviona?
Mambo ni viatu, mambo ni kibegi, timu kibegi, sijui humu kuna nini lakini.
Nguo zimekuja nazo hizo.
Hizo nguo hizo au sio?
Nimekuja nazo.
Za kisanii au nguo gani?
Hizi nimekuja nimebadilisha eneo wakati naingia huko.
Umebadilisha au vipi?
Badilisha.
Sawa, wewe tuambie unaitwa nani mwalimu na unatokea kipande gani, nchi gani?
Kia kipande cha Mbagala cha Manzi fomu Fendesini naitwa Dogo Dunge.
Kweli. Oya, huko hatari huko ENT huko.
Uliniambia kule wamemiminika kama siafu.
Ninapokuambia sasa mwanetu wewe unapiga mziki gani mwanangu kwanza?
Mimi napiga na muziki wa Singeli.
Nini Laza Bakola
Mimi mchanganya kote kote mimi nipo yani.
au vipi? Sasa sawa mwanangu, sisi tunataka utuambie baadaye ukitoka huko juu. Hatutaki kusikiliza sasa hivi kwa sababu wengi mkisema mimi nachukua, afu ukitoka huko kidogo pressure zilipanda zikashuka. Sasa hivi tunataka tukuruhusu uende juu, ukirudi utatuambia ulichonacho. Unasemaje ENT?
Mimi nafikiri aende tukakutana na majaji huko Mtanange utakavyoenda, sisi tutaongea na wewe hapo ukirudi.
Poa sister.
Mambo?
Poa bro.
Uko poa?
Nipo poa.
Rudi juma kidogo kwenye box kibox hapo kidogo hapo. Raza sing nani kibakora?
Mimi naimba zote zote yani.
Ah, sasa zote zote hivi chagua moja.
Kwa basi napigia Laza.
Raza eh? Ah, karibu.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sauti kidogo.
Ah, sister.
Unaitwa nani?
Naitwa Dogo Dunge.
Dogodula?
Dunge.
Dogo Dunge? Okay, karibu.
Asante.
Dunge, mic yako hebu weka mdomoni hivi.
Ah.
Sikusikii.
Oi oi.
Eh?
Oi oi.
Weka hivi hivi.
Oi oi.
Yeah, hapo sawa. Ah, twende kazi.
Amini kwamba nikiwa ni Dogo Dunge hapa mtogo anaongea. Ai mama, ai mama, ai mama, ai mama. Nimetoka mbali sana hadi nyumbani kwenu, nimefika mwana mimi mwenzenu. Nimetoka mbali sana hadi nyumbani kwenu, nimefika mwana mwenzenu. Basi nisikilize, basi nisikilize mie, unapofanya so vizuri mimi mwenyewe naumia. Nimetoka mbali hadi kwenu naingia, basi nipokee, basi unisikilize. Unayofanya mimi mwenyewe naumia, yani unayofanya. Endelea huyo.
Mzee. Mzee, anasema unaitwa nani?
Dogo Dunge.
Mbona kama hujaamini Dunge, biti inaendelea wewe umesimama vipi?
Naona kaniacha kidogo.
Eh?
Naona kaniacha kidogo hapo.
Nimekuacha kidogo?
Kidogo. Kaniacha kidogo hapo nyuma.
Kakuacha kidogo? Dunge.
Yeah.
Huu muziki ndugu yangu, hapo ni maisha ya mtu.
Yeah, naelewa.
Unabidi unapokuja hapo uwe serious.
Yeah, bro.
Unajua eh? Haya ni maisha. Muziki unajua maisha eh? Tunasafiri, watu wanafanyaje?
Yeah, naelewa mwenyewe nakuona sasa.
Sasa lazima uwe vitu uwe serious.
Yeah.
Kiukweli mimi kwangu naona inatosha kukusikiliza.
Yeah.
Labda niwaangalie wengine hapa.
Sauti yako iko chini sana, cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, hujalitawala jukwaa. Cha tatu, ukitaka kuwa msanii lazima ujue kulifuata biti linavyoenda.
Yeah.
Ukiwa msanii huwezi kusema mimi natoka hapa naenda sehemu fulani mpaka niwe na biti yangu ndo naweza kuimbia.
Yeah.
Natoka hapa naenda sehemu fulani mpaka niwe na mziki wangu ndo naweza kuimba.
Yeah.
Unaweza ukafika sehemu ukaplayiwa biti ambayo wewe hata uijui, lakini unahitaji uifuate kwa sababu wewe ni msanii.
Yeah.
Ndio maana wanasema msanii ni kiraka.
Yeah. Yeah.
Kwamba wewe kiufupi kulifuata biti ni hapana, hujajua bado.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba hujui kuimba, hapana. Kulifuata biti bado hujajua. Kwa hiyo nahisi unahitaji tu mazoezi.
Kwa siwezi kuperform tena.
Unahitaji mazoezi ya kuimba bado.
Yeah.
Dunge, hilo begi lina nini hilo?
Yeah. Ili na nguo ile.
Eh?
Na nguo.
Lina nguo?
Yeah.
Haya bwana. Mimi hapa bwana naomba ndo kajipange vizuri.
Yeah.
Ufanye mazoezi. Umeona hata mic yenyewe ulikuwa huwezi kushika. Usikiki ukiongea. Kwa hiyo nenda kafanya mazoezi vizuri and then mchongo Singeli utakuja kushiriki tena.
Yeah. Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Haina noma, shukrani sana.
Wow.
Ni mwendo wa kupanda na kushuka. Namba 8 alipanda, sasa amekutana na alichokutana nacho na sasa ameshuka. Vipi Mr. Kibegi?
Fresh hizi.
Vipi uko juu mwanangu?
Huko juu fresh tu nifanya fresh perform vizuri. Yeah.
Majaji pale kila mmoja fresh au kuna mbaya amekuwa yani?
Hamna maelekezo fresh.
Please, una jambo gani kwa chali yetu?
Mimi nataka niambie amekutana na DJ tofauti na midundo inawezekana ikawa tofauti kwake kwenye muziki. Si ndio bwana, tofauti na ambavyo labda amejizoea kufanyaga kama sasa sema afanyagi mazoezi ila akutana na muziki anapiga. Muziki hauja kutofautisha kidogo na wewe?
Amenitofautisha kidogo yani beat ile anakuchanganyia kidogo, anakupiga beat nyingine ambayo ile unalijua, kupiga beat nyingine ambayo ulijua ni wewe yani. Kaida msanii yani ni beat yani zinaingiliana ni hapo. Kwa hapo ni wewe yani mwenyewe yani uje kupangilia ni pesa zako yani. Yani yeye anagonga tu pale kinanda pale, kwa ni wewe pale ambapo unavotiririka yani.
Wenyewe wanaelewa majaji.
Au vipi eh?
Yeah.
Basi mwanangu kapumzike tujue inakuwaje, tunaishi vipi baadaye, au sio?
Poa bro.
Baridi mwanangu.
Ukishakuwa msanii unahitaji kuchagua wewe ni msanii wa nini. Kuna mwingine ni mtunzi tu, anajua kutunga lakini kuimba ni kidogo mtihani. Huwezi kuniambia mimi msanii alafu nikafika sehemu nikapewa biti niimbe nikasema kwa sababu mmenipa biti ambayo sio yangu ndo nimeshindwa kuimbia. Hapana. Ukishakuwa wewe msanii unaimba, ni msanii wewe ni kilaka. Kwa mfano kama mimi nimetoka hapa, nimeitwa na watu Ufaransa, nimeenda nikakutana na mziki ambao sijawahi kukutana nao tokea nazaliwa. Lakini huwezi kuamini kwa siku mbili nikafanya nyimbo 8 album. Yaani mziki ambao siujui na wala sijawahi kuuona huko Ufaransa. Lakini mimi ni msanii na mimi ni kilaka na uwezo wa nikasikia biti la aina yoyote nikaliimba. Kwa hiyo unahitaji kuchagua wewe ni msanii wa aina gani, wewe ni mtunzi au mwimbaji. Wasanii wengi wa Singeli hawajajijua bado kwamba wao wanaweza kutunga au wao wanaweza kuimba, kwa sababu mziki wa Singeli umetokea Uswahilini.
Mchongo Singeli Slizi ni mchongo Singeli, inakuaje?
Kama noma, kama noma.
Kamili.
Hakika sana.
Ina represent wapi mwanangu?
Hapa hivi mimi na represent Siri Chuga.
Na kuona Chaliara.
Kama noma.
Jina lako?
Naitwa Daddy Joe.
Hey, Daddy Joe mwanangu. Sasa Chaliara sisi tumezoea yale mamongo, machalela. Imekuwaje Singeli Chaliara?
Kweli yani mimi ninafanya kila kitu yani, kwa hiyo nataka nifanye maajabu yani, it means kwamba ma hip hop, mabongo flavor, manini tunaweka chini afu tunawaonesha wabongo hadi singeli tunafanya.
Hadi Uswahili tumo.
Ni mbaya tu.
Au unasemaje Daddy?
Hakika ni spingi.
Aha, kwa hiyo sasa umejiandaaje?
Yani mimi nimejiandaa kwa lolote and right time here, yani mimi nasikiliza tu what is going on. Nifanye nafanya.
Aha, Slizi hapa ni yani msingeli mabegani. Slizi unamwambia nini?
Mimi ninachotaka kumwambia atakuja kunipa majibu ya majaji, kwa sababu unajua mimi najua kabisa kwamba Chuga ndo kwa mara ya kwanza anatu surprise, umeelewa zile? Kwa hiyo aende tu juu, akitoka juu kule atakuja kuniambia mimi wale majaji wote watatu wamempa comment zipi. Hivyo tu, mimi sina lingine la kuongea.
Sema mwanangu Chaliara nikwambie kitu. Ujue wanakutazama pale machali wenzako ara.
Hakika ni mimi kitu nataka nini macho. Si unaona all eyes on me hapa mguuni. Yani ni kwamba nataka macho yani watu wote wa Tanzania wote, sio machali wa ara tu. Alafu tunapeperusha bendera ya ara nini hivi.
Yaani hakikisha unapeperusha bendera ya ara chali.
Yani mimi ushindi ni lazima, sio ombi.
Mambo.
Poa.
Samahani, unaweza kurudi nyuma kidogo?
Yes, of course.
Kwenye kiboksi hapa. Sawa sawa na kiboksi ukae. Kuna kiboksi hapa. Ehe. Nyuma kidogo ya kiboksi. Hapo hapo. Mambo.
Poa.
Wewe ni kabila gani?
Mi ni Mngoni.
Ah, okay, nategemea kuona vibe la Kingoni hapa.
Ni Mngoni lakini ni piwa Chuga.
Ah, okay, karibu.
Asante.
Eh bwana, vipi?
Poa poa sana.
Kama kawa.
Kama noma.
Singeli michano au raza?
Yaani mimi nafanya kila kitu lakini leo nataka nifanye maajabu ya Singeli.
Ya Singeli eh?
Naam.
Ah, karibu.
Asante sana.
Haya, namba.
Awe. Ushasikia hiyo? Eti mapenzi ni pesa we. Mapenzi unitese we. Na siku natafuta pesa nakupa moyo chochote unachotaka, punguza choyo walishasema taka, nakupa ho. Eti mapenzi yanaumiza, oh mapenzi yanaliza, eti mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaliza. Kamtoto kataka kila kitu mimi kamupa, naogopa kumfata kia Mungu meshadata desani Maulana we mtoto unalana makusudi hapana mpaka mimi nazidi bana tena kanyaga yo ngoma nina kweli kusema kama penzi sarenda bebe gani nakupenda tiri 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 ati mapenzi hayalazimishwi.
Samahani kwanza. Mimi nimependa ulivyochangamka. Lakini umepanic sana. Yaani kama kitu umekipania sana.
Samahani jaji. Cha kwanza ukae kwenye biti kote unashindwa kuelewa unaimba nini.
One time.
Mimi nakupa nafasi ya mwisho.
Finish.
Baba DJ.
Yeah. Come on. Ushasikia hiyo? Eti machali wa Arusha, machali ya Chuga, machali wa Arusha, eti machali ya Chuga. Mimi sipendagi dharau. Pesa ndo zinakufanya unizarau.
Mama unapenda pesa, unapenda penzi, weda unapenda pesa, unapenda penzi. Kwani kila siku maswali mingi nauliza, hivi unanipenda mando hivi unaigiza? Subiri kwanza we, subiri kwanza we dada, eti nofanye makusudi choche na kupo takacho, eti usiniache mimuni, eti mapenzi kwako misabuni, kila nachokupa ogopa na ukitaka kusanya weka eka tupa chini takataka, wabishi wakipata mwisho wa siku nesha data, zungusha mama kata mpaka chini no data, eti mapenzi ya siku hizi.
Okay. Mzee baba, kwangu mimi naona kama sio mziki wako, kwa sababu jaji alikupa hapa nafasi, lakini naona bado tena unatoka tena. Cha msingi kumbe hivi tujefanyia mazoezi. Singeli kuna uimbaji wake ndugu yangu. Sio ndo kwa kuwa singeli ndo mtu anasema tunavyotaka. Upo hivyo muziki huo. Kwa kifupi mimi na kusema tu kumbe baadaye tukutane tena. Kwa sasa mimi siwezi kukupa chochote hapo. Lakini bado haujautendea haki huu muziki.
Kwa mimi hapa nimependa umechangamka. Lakini niuje tena pale pale umepanic sana mpaka unatoka nje ya biti. Maana tumekupa nafasi mara mbili bado umerudia vile vile. Alafu pia hapo kulikuwa na chance mwanzoni uliulizwa unaimba laza au bakola, lakini ukapewa biti la laza. Nikaona kama umeanza kupiga mistari kama ya kuchana fulani, kwa hiyo bado hujaelewa kama singeli sio mziki wako. Kwa hiyo kama una nafasi nyingine utakuja kufanya tena, maana hii ni program endelevu.
Ya Chugani, yani hapo mimi cha kusema tatizo langu ni hilo hilo moja, haukai kwenye beat. Nadhani hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kimekufelisha. Sawa? Kwa hiyo kama unaupenda mziki wa singeli kama alivyosema jaji namba 1 Msagasumu, kaufanyie mazoezi, fanya practice. Inawezekana ukawa unapiga miguu yote, lakini kuna sehemu umebobea, labda kwenye hip hop huko, sawa au bongo flava, sawa, au labda kwenye singeli, labda ukipewa beat ufanye mazoezi unaweza kaonekana mzuri. Lakini ungekuwa ni mwimbaji wa singeli kabisa, maana yake ungelitendea haki hilo beat. Kwa hiyo ugonjwa wako wa kwanza kabisa au unatoka kwenye beat. Ndio maana mimi nikakupa nafasi ya upendeleo urudie tena mara ya pili. Sawa eh? Kwa kafanye mazoezi, mchongo singeli ipo. Sababu ni jambo continuous, kwa najua tutakutana tena siku nyingine.
Bless up.
Sharp sharp brother.
Kiko.
Chalia ra, chalia ra, chali vipi huko juu?
Yani ni kama no man.
Yaani wale majaji wameketi pale mbele chali wamesemaje?
Yani kutokana na majaji zio ameniambia mi mziki niliofanya ni wa utofauti sana, kutarajia kwamba naweza nikafanya singeli alafu ni mtu ambao tumezoeleka ni hip hop sana. Kwa hiyo mimi nilichoambiwa kuna baadhi ya sehemu za kukazia, ni biti natakuwa tu nilisikilizie nijue the way inavyoenda na biti, alafu nimeambiwa still ninao muda.
Stili unao muda wa kupambana.
Yeah.
Lakini wewe unaona kabisa utabeba Chuga mabegani kwenye singeli.
Yaani kama mimi nawaambia, yani hii ni mara ya kwanza, mara ya pili tunamaliza.
Unamaliza kabisa, yani uachi hata.
Yaani hiyo spingi yani nimepigiwa makofi.
Lizi vipi hapo?
Mimi ndio nilikuwa nakihitaji kukisikia ambacho kitatokea huko kwa majaji, na kwa kuwa yeye amesema kwamba mara ya pili anamaliza kabisa waachi kitu, basi mimi nina nini tena, kwa sababu ameshatuambia majaji walichomwambia.
Nilichokiona hapa kiukweli ni sikutegemea, naweza kusema nilitegemea au sikutegemea, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivitegemea kama vipaji. Vipaji nilijua kama nitavipata vipaji vizuri. Lakini swala la kutegemea nilijua kabisa kumbe siwezi kukosa vipaji, kwa sababu najua kumbe Uswahilini huwaga kuna vipaji vingi sana. Kwa hiki nilichokiona hapa mimi nilitegemea kumbe nitakuta vipaji vingi hasa pia kwa vijana. Lakini cha kunishangaza pia nimekuja kukuta kipaji cha wanadada pia wamekuja kwa wingi pia, nimekuta wanadada nao wako vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa tutapata vipaji vizuri sana.
Kauonja utamu wa vanila kaona gele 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 kauonja wewe hujui hiyo nene enzi hizo sasa. Unajua anaitwa nani huyo? Huyo anaitwa Manchebe. Huyo msanii bwana ana uwezo, sema namna gani tu bado Mungu hajamfungulia njia. Sasa tuone mwanetu huyo anakuja kuimba nini hapa. Mwanetu we, njoo mwanangu. Muona sasa mwanao kala mtumbu safi.
Tumefika namba 10.
Namba 10 watu wanakuja kubali. Geuka hivi sasa angalia Tanzania mwanangu. Wewe nchi gani kwanza unatoka?
Natokea Chuga.
Unatokea Chuga au vipi? Sawa mwanangu.
Chuga huyu wa pili sasa hivi NT.
Leo watu wa Chuga leo wamenishangaza chali. Watu wa Chuga yani mimi najua ni mambo ya mamongo, lakini leo tuko weka baharia.
Mzee wangu, kipi kimekushawishi kuimba singeli? Tunajuaga Chuga wao ni HOP, HAP tu.
Amna, ni mambo tu kwa sababu yani unajua ukiwa unajua kuchana, kwa hiyo inabidi jaribu kuingilia biti lolote linalowezekana kwako. Kwa hiyo kama mimi nimeona naweza nikajaribu na mimi kama naweza kana bahati hiyo.
Umeona bana, aliyekuwa na bahati hubahatika, asiyekuwa na bahati habahatiki. Na mwanetu mmoja kujaribu bahati yake NT, hebu ongea naye kwanza.
Mimi bwana, sasa Chali Ara, unajua kuangalia Chali Ara kule.
Ora.
Umejiandaaje?
Mimi niko poa, mimi vita vita tu.
Vita ni vita mura.
Yeah.
Kwa hiyo uko juu yani ukienda kukutana na majaji na mabiti wao unabaluza tu.
Usiofu, mimi naingilia labda na singeli michano, si unaelewa? Mambo kama hayo.
Hii naye ni mpya. Tutaonana basi baadaye ukitoka huko kwa Chali.
Haina noma hiyo.
Haya, imeisha hiyo mwanangu. Nenda juu.
Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Safi kabisa.
Kabisa.
Singeli michano au radha?
Singeli michano.
Singeli michano eh? Karibu.
Asante.
Mambo.
Shwari.
Unaweza kurudi nyuma kidogo? Kidogo. Ehe. Ehe. Sogea mbele kidogo kwenye kibox. Kidogo usikaribie kibox. Ehe. Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Ali Juma, natokea mkoa wa Arusha.
Jina lako la kisanii?
Wananitaga Ibwai.
G-Boy.
Ndio.
Ah, okay. Wewe ndo wa kwanza kuja hapa kusema unahitaji singeli michano. Kwa hiyo tunategemea kuona utafanya kitu kizuri, utafanya michano ambayo tulikuwa tunaisubiri muda wote, maana tulikuwa na hamnayo. Tunategemea hutotuangusha.
Hamna shida. Yeah. Je. Naitwa MLC kama dogo la Kichina na sinaga shobo kama samaki wa Kuchina. Nikipiga hii mnapaka ina na nikikiwasha munajua pako zima. Juu kuna Mungu alafu chini kuna madini na kufona juu maana MLC Maxoni Lucas Christopher kimbia kimbia mchaka mchaka tuna imani ya kufika Dar es Salaam. Nikifika tu namkalisha dogo janja. Twende MLC inazidi wapa homa, wanazidi kukoroma ni Sodoma na Gomora, na sio kwa sababu mimi mdogo unicheke. Ipo siku nitakuja ni wachape, ipo siku nitakuja ni wakatekate kama kitunguu na nyanya. Kama kitunguu na nyanya. Kama kitunguu na nyanya. Sikia, najua wengi wameaso. Nafahamu wengi wameaso. Sikia, naomba kiti ukae unisikilize kwa makini. Kwanza na wasalimu wote hadi huko maserikalini. Hii ni kwa pambanaji wote wachawi mka makini. Hii ni kwa pambanaji wote wachawi mka makini. Kwanza tusikate tamaa maana maisha ni safari. Ingekuwa Serengeti tusingefika mahali. Sio kulala nje tuna baridi ni kali. Kula na kunywa kwetu ni kazi ya Muumbaji. Kila nipitapo uitwa mwizi kila mahali. Kila nipitapo uitwa mwizi kila mahali. Labda ingekuwa Ticha Konde kwa hichi kipaji. Baba yetu, baba yetu, baba yetu aliye juu. Baba yetu, baba yetu aliye juu. Baba yetu, baba yetu aliye juu.
DJ,
Tumo.
Naomba ni play hiyo beat nimuonyeshe kwenye singeli huwa tunachana vipi. G. A. Chini. Shukrani kwa juu Mungu Baba, tuko hapa leo, tujapo na ila nafuna umiza vichwa vyao, hatuna makuu zaidi ya kubunda mitaa kati kifupi atote na mkala manyonyo juu ya bate simli vipi napige sasa ongeni msikike nacheza na muda kuna jipya simu ikate kata. Nadhani umenielewa kwamba nilichogundua wewe ni msanii wa hip hop, ila kwa vile ukaona mimi nachana naweza nikaenda kuchana hata kwenye singeli, kwamba michano ya singeli iko, unaweza ukachukua nyimbo ya hip hop ukaitia kwenye singeli, ila ukiwa msanii wa singeli unaweza ukafanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mimi nimeona kwamba hapana.
Hamna shida.
Mimi nadhani kama alivyoongea jaji hapa, afu kizingatia huyu ndio mwenyewe nimeondoka. Unaona advertise hiyo? Yaani huyu katoa sauti kapambana kuliko hata wewe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kajipange tena tukutane tena, au sio?
Hamna noma.
Hao ndo wanaye watu night ya Alifa wanakulaga midubwasha kama hiyo hapo. Vipi hapo, maisha gani hayo?
Kama maisha ya kweli mjomba.
Maisha ya kweli eh? Kubali. Sasa maisha ya kweli, mimi nataka umwambie bidada hapa sawa? Sio tu umwambie, umuimbie walau kidogo, tuseme hicho kinachoenda kutokea kwa majaji inakuwa vipi huko.
Huko inaenda kutokea balaa mjomba. Maana mimi siende kujaribu, naenda kufanya kweli, si unajua? Maana mimi maisha yangu mziki mjomba. Nimekulia kwenye mziki na nafanya mziki.
Maisha ya kweli, imba kidogo hapa, muimbie mchumba huyo hapa.
Let's go.
Hapo hapo mimi nakusaidia, usipate tabu.
Naongea na wewe unauza papa, umekosa uzi, unajifanya mtoto wa mjini usiku nauza uchi.
Huyo sio mimi bwana, yeye alikuwa tu anaimba anafanya sanaa aisee. Kwa hiyo sasa wanakuita nani huko?
Mimi naitwa Emma Talent.
Emma Talent kutoka wapi unawakilisha?
Mimi nawakilisha kutoka Tabata.
Tabata, TBT huko vipi? Umeaga vizuri lakini?
Nimeaga vizuri sister.
Una uhakika juu una baluzi?
Uhakika naenda kubaluza.
Umejiandaje lakini?
Sana, yani nishajipanga mpaka kufika hapa nishajipanga dadangu, naelewa nilichokuja kukifanya.
Mzee, mambo vipi?
Kama kaa.
Uko poa?
Niko poa.
Safi?
Safi mjomba.
Uko vizuri?
Niko safi.
Singeli michano au raza?
Naimba raza.
Raza eh?
Ndio.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Unaweza kurudi nyuma kidogo? Hapo hapo ya.
Sawa.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Emma Talent.
Emma Talent.
Ndio.
Kwa mimi nategemea kusikia kitu kizuri kwako kwa sababu nilikuona pale chini muda mrefu unafanya mazoezi, nikaona huyu hiki kitu kakipania.
Hamna, ni vibe tu.
Kwa hiyo nategemea utafanya kitu kizuri zaidi.
Sasa.
Okay.
Sawa. We dada jiposti tuumba cha urudiwi. Oya we, kwa nini umochi mwenzio we kisa na mzigo? We dada jiposti tuumba cha urudiwi. Oya we, kwa nini umochi mwenzio we kisa na mzigo? Oya we, umeumbwa wewe kama wewe, sitamani makali ya mwenzako. Una sura nzuri sura mbaya, lakini dada hiyo siyo ya kwako. Siogope wewe jiposti, angalia wewe sije kula kwako. Ya kwake yeye vaka yeye, usitamani wewe dada viwe vyako. Ukimomba natoa Sodoma Gomora, mchawi kijora we Sofia Meroa. Ukimomba natoa Sodoma Gomora, mchawi kijora we Sofia Meroa. Oya we dada jiposti tuumba cha urudiwi. Kwa nini umochi mwenzio we kisa na mzigo? We dada jiposti tuumba cha urudiwi. Kwa nini umochi mwenzio kisa na shondokova? Mwenza kwa anajichoboa we kwanza usimgeze huyo, anazagamua tu kwa chipsi zege huyo. Mwenzako kumbe hatari, kumbe hatari, mwenzako kumbe hatari, kumbe hatari. Oya we mwenzako ni bichi, anajiseri bichi, ediri na brichi, ajui mapishi. Ukimumba natoa Sodoma Gomora, mchawi kijora we Sofia Meroa. Ukimumba natoa Sodoma Gomora, mchawi kijora we Sofia Meroa. We dada sindo wewe ulomsaliti Bwana Yesu, ndo mimi sindo wewe ulosema Mungu hayupo. We pumzi unayovuta unazana nimekupa bashako. We pumzi unayovuta wewe unazana nimekupa shoga yako. Mbwa wewe, ng'ombe wewe, nyau wewe, mbuzi wewe, basi nipe za kikatuni njoo tucheze za Mr. Bean, Charlie Chaplin huku umeshika mpini. We dada unacheza nini mbona kama square? Unacheza nini mbona kama square? We kama uno linagomari kate kwa gazabu, kata kwa gazabu, nyonga kwa gazabu, kata kwa gazabu, nyonga kwa gazabu. Unatishia uniache mbwa wewe fara nini? Kati mimi na wewe tulisha kura ya mini. Kufa kuzikana leo unataka upige chini. We usiona haya umerogwa. Hivi nimeachwa au ndo nimeachika?
Mzee baba, mzee baba, mzee baba unamzuka sana mzee baba.
Ndio.
Unamzuka vibaya mno.
Ndio mkuu.
Kula sana jalamba ndugu yangu.
Sawa.
Kwanza hiyo Gomola ndo nini sijui ni gombo nini?
Naam.
Go nini? Gomola ndo nini? Nacheka. Gomola ndo nini?
Nchi hiyo.
Mimi kwangu bwana, unamzuka, una vibe.
Ndio. Ndio.
Nilichogundua una vibe ya maana, unamzuka, una mdadi.
Ndio.
Sema maneno ndo umekosa ndugu yangu, maneno tu hauna.
Ndio.
Lakini ukiwa na maneno, na maneno nazungumzia, ukiwa na verse mzuri, matamshi mazuri, unakuwa msanii mzuri.
Ndio, ndio.
Lakini kwangu mimi kwa sasa hivi nilivyokuangalia, una vibe, unatawala jukwaa, sema maneno tu ndo umekosa.
Sawa. Sawa mkuu, nashukuru.
Kumbe mtu au unachokiongea mtu akakuelewa, kumbe huyu kafanya hivi, kafanya hivi.
Ndio.
Safi sana lakini.
Mambo
Poa.
Bwana Ima, mimi nimependa kwanza sauti yako.
Ndio. Ndio.
Cha pili kwenye maneno hapo kama alivyosema Msaga Sumu, maneno sijaelewa hapo, inabidi utunge vitu vinavyoeleweka.
Ndio. Ndio.
Cha tatu jinsi unavyoingia, unavyobadilika badilika hapo pia nako sijaelewa.
Ndio.
Na pia inabidi uimbe wewe kama wewe. Kama hapo mimi mtu yoyote akiimba najua tu huyu anaimba kama nani, huyu anaimba kama nani.
Ndio. Ndio.
Kama hapo ulivyoimba nimesikia kama Elisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuimba kwa kumfuatisha mtu muda mwingine pia inakupoteza ukiwa kwenye kama hivi mashindano. Mtu anaona huyu anafanya kitu kama mtu fulani lakini hamwezi. Kwa hiyo kuna muda inapoteza.
Ndio.
Nimependa umechangamka, nimependa sauti yako ina vibe.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Shwari eh? Ya, na mimi upande wangu nimependa vibe, umechangamka.
Ndio.
Ya, umechangamka, una vibe, lakini kikubwa tu ni mada unazoimba, topic hizo unazoongelea, jaribu kupunguza ukakasi kidogo, zimekuwa zina ukakasi ukakasi kidogo, sawa, na upangiliaji tu wa msikilizaji ajue anaelewa kitu anachokizungumza na kukiimba.
Ndio. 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 Ndio mkuu.
Kitu kingine ni kufanya mazoezi zaidi ya sauti, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Katika upande wa kupanda au upande vizuri, sawa eh?
Ndio.
Nadhani hicho ndio kitu cha msingi, ila kwenye vibe na mood 100% haina noma dua.
Nashukuru mkuu. Sawa.
Asante sana. Masela kelele, tugonge mchele na piga kengele, tutumbwe kipele, indo dab singele, dab singele, jojojo, wana ni Temesa selector, Bodman killer, original sniper, rude boy, virus killer, shooter boy, ponde player, SMS and singer singer.
Unaambiwa kama kawa kama dawa, e bwana mfalume posolini msaga sumu kabali yao. Unajua sifa mwanaume, mwanaume so sura, mwanaume so kabila. Kama unataka pesa, oh mwanaume mashine.
Penzi letu basi kelika bomba la mbele, mwite zombi Asumani yanitoe kipele. Penzi letu basi kelika bomba la mbele, mwite Chibu Dangote yanikune kipele. Wanikune kama kipele, kipele mama kipele, basi niwashe tena kipele. Lik lak kune nek kadilida.
Tumewasikia majaji vile ambavyo wamejua kuwaambia au wasanii waliokwenda kupambana, kuchuana. ENT, kama umewasikia, wewe unafikiri uelekeo wa fainali utakuwaje? Tuanzie huko kwanza.
Uelekeo wa fainali ni mzuri na ni wa moto. Majaji wana kazi kubwa kwa kweli. Na wasanii pia wana kazi kubwa. Yaani hapo walipo ni wanakaa wanasubiri, jamani mimi naenda tarehe 16 kweli au inakuwaje au nabaki nyumbani? Lakini naamini kila aliyekuja hapa anatamani afike tarehe 16. Lakini majaji wao ndo wanaamua. Tutaona namna ambavyo watapokea majibu na tujue tunafanya nini sasa kuanzia sasa.
Lakini tuwaambie pia Watanzania kwa sababu wanatazama hii kupitia TBC2 wajue kabisa kwamba huu mchongo leo sio mwisho. Mwisho ni tarehe 30. Kwa hiyo aliyoko nyumbani ajisogeze tu na atafute namna gani akaweza kufika siku tarehe 16 aje apambane na wenzie ili waondoke kwenye fainali wakienda kupambania kile kiasi ambacho kimewekwa na TBC2 kwa ajili ya mshindi. Lakini tu sio hivyo, kuna vitu vingi anaweza akaambia bwana, sasa sikiliza, kwa sababu sisi tunajua bosi wetu wanaga baya. Bwana sikiliza, wewe unatisha sana. Sasa hii show wewe ndio utakuwa wa kwanza kufungua show, umeelewa?
Namna hiyo.
Kwa hiyo tunatamani hivyo vitu vitokee na vipaji tunaona viko vingi sana mtaani. Zaidi na zaidi la kuwaambia tu labda artists ambao wanatazama sasa hivi wasiache kuthubutu, kwa sababu ukithubutu ndipo unakwenda kukutana na bahati yako, kwa sababu umethubutu na unatakiwa ubahatike. Ndo kama hivyo wanaitwa wanakuja hapa wanatuambia bwana jaji kasema hiki, niambia hiki, nataka niongeze hapa, nifanye vile, muziki ndio unavyokuwa. Yeah.
Mambo ni kama yalivyo. Mimi sina cha kuongeza, tujionee wenyewe na wewe mwenyewe uliopo nyumbani unaweza ukatazama tu na wewe mwenyewe ukawa jaji kwa kile kilichoonekana, kwa kile ulichokiona. Ni nani anastahili, wewe mwenyewe unajua mshindi wako mpaka sasa ni nani, unajua ni nani unategemea kumuona katika raundi ya pili, unajua ni nani unaweza kumuona katika kile kitita cha shilingi milioni 1.
Kwa sababu hatuna la kuongeza ENT, tuwaambie watufuate katika mitandao yetu ya kijamii at TBC2 online. Haijalishi 3D, X zamani Twitter, Facebook, Instagram na kwingine ambapo ni YouTube au vibana. Mimi naitwa Sleazy Hitmaker Tandu in Instagram kama Sleazy Hitmaker underscore inakuwa safi ile kinoma noma. Facebook tunaondoka kama hivyo. ENT kwako, sema na ndugu zetu.
Nene Entertainment, Nene burudani, burudani la singeli tunazungumzia. Mchongo singeli, singeli mchongo. Tuendelee.
Hakuna la miada, au sio? Kwa niaba hii na wasimamizi wote wa kurusha matangazo haya au vibana, tunashukuru sana mmetuweza kutuweka katika mbele ya Watanzania, na Watanzania tunawashukuru pia. Hatuna la ziada, tunasema bye bye, tukutane tarehe nyingine 16 Jumamosi kama ya leo.